Mwanamke damu ya hedhi ikishakoma hedhi sawa sawa, ikishafanya nini? Ikishakoma ile athari zile, lakini inakuwa na harufu, sio? Kwa ile athari ile harufu aikate kwa kuweka atafute kitu kama pamba, alafu adondoshee miski, alafu ile pamba aweke mle kwenye tupu yake kama hajafunga, lakini sawa sawa, Yani kama hajafunga manake kama hana saumu, manake akiwa na saumu akifanya hivyo alafu ile pamba ikapita ile sehemu ambapo kwamba inayoonekana, mfano wa mwanamke thayib anapochuchumaa, sawa, basi hapo tayari manake ikipita ile sehemu inayoonekana akichuchumaa, ile pamba ikaenda ndani kiasi ambacho mwanamke akichuchumaa ile sehemu inaonekana, afu ikapita zaidi ya pale, inakuwa imefika sehemu inayoitwa jaufu. Kwa hiyo saumu itakuwa imeharibika. Kwa hiyo atayafanya hayo kwa mazingira ambayo ni mazuri. Fa illam tajiduhu, kama hakupata ile fursa, tone la nini la miski hakupata, basi fatiban ghaira, manukato mengine. Kwa hiyo manukato mengine ataweka mle hivyo hivyo kama tulivyoelekeza. Fa illam tajiduhu, kama hakupata, basi fatinan, udongo unatosha. Udongo unatosha. Wakati anaosha ile tupu yake, basi anaweka na udongo kidogo, anaosha, huwa inasaidia kukata ile nini, ile harufu. Sawa. Lakini hatua ya kwanza umeambiwa aweke miski, tone la miski. Akikosa basi manukato mengine aweke mle. Akikosa kabisa afanye nini? Au udongo. Kwa hiyo udongo ni ule muda wakati anaosha, basi anaweka na udongo kidogo, anaosha. Sawa sawa, Sasa fa ilam tajiduhu, kama hakupata na huo udongo, kafal ma'u, maji yanatosha. Maji hayo yanatosha, ataosha basi, tosha kabisa. Lakini kama hivyo vitapatikana basi afanye hivyo, lakini kama havipo basi. Walwajibu, na lililo la wajibu, minhu, katika haya tuloyataja, shay'ani, ni vitu viwili. Lililo la wajibu katika haya tuloyaeleza, shay'ani, ni vitu vingapi? Ni vitu viwili. Aniyatu ni sikiliza, sikiliza, kaeleza mambo mengi, lakini hapa anakufunga, yani anasema walwajibu, na lililo la wajibu, manake la lazima ambalo hupaswi kuliacha katika haya tuliyozungumza, maana tumezungumza mengi. Sasa ambalo la lazima ambalo hupaswi kufanya nini? Kuliwacha, anasema aniyatu ni nia, inda awali ghusli mafrudhi, wakati wa mwanzo wa josho mafrudhin, wa kinachooshwa. Inda awali ghuslin, wakati wa mwanzo wa josho mafrudhin la fardhi, sio la kinachooshwa cha nini? Cha faradhi. Kwa hiyo kama ni upande wa kushika udhu, manake sehemu ya kwanza ya faradhi ni nini? Si uso Kwa hiyo unapoosha uso ndo utie nia, sawa? Ile nawaitu fardhu la udhui, tena unaambiwa ni ule muda, japo una uwezekano wa kuileta nia mwanzo, lakini hasa hasa sehemu ya lazima ni ya usoni. Unapoosha uso ndo sehemu ambayo kwamba unatakiwa uletee nia ile nawaitu fardhu, na utaratibu wake ni ule mwanzo, yani ile sehemu ya kwanza inayopata maji ndo upitishe nia yako. Kwa hiyo nawaitu fardhu alwudhui, sawa sawa? Usije ukasema nawaitu fardhu alwudhui ndo ukaanza kuosha. Upitishe huku moyoni. Wakati unapitisha ni ile sehemu ya mwanzo ya nini? Ya kuosha uso.
Kama ni unashika udhu, yani ule muda unaanza kuosha uso, ile sehemu ya kwanza inayopatwa na maji, sehemu ya fardhu ambayo ni uso, basi ndo pale pale uanze kutia nia yako moyoni kwamba nawaitu fardhul wudhu. Kama ni kuoga, basi ni sehemu yoyote ya mwili inapoanza kupatwa na maji, ndo sehemu ambayo kwamba unatakiwa uanze kuleta nia. Kama nawaitu fardha, nawaitu rafa aljanaba. Kwa hiyo nawaitu rafa aljanaba, utaanza kuleta ule muda ambao kwamba sehemu ya kwanza inayopatwa na nini? Na maji. Ndio maana mwenyewe akasema ania tu ni kutia nia inda awali ghusli mafrudh. Sawa? Kwa hiyo ile sehemu ya kwanza maji yanapofika pap, ndo pale pale uanze kutia nini? Uanze kutia nia ya hicho unachokioga, kama ni janaba, kama ni hedhi, kama ni nini, ni wewe sasa. Watamimu sharihi, lakini pia kueneza. Haya anaeleza ya lazima. Watamimu sharihi, na kueneza nywele zake, wa basharihi, na mwili wake, bilmai, kueneza maji. Hakikisha nia umeitia kwa mazingira haya tulioyaeleza. Maana hapa anafupisha kwamba ya lazima katika haya tulioeleza ni nini, kwa sababu mwanzo alisema uanze na bismillahi, uondoe uchafu, sawa sawa, wakati unataka kuanza kuoga. Sasa alikwambia uanze na bismillahi, uondoe uchafu, baadaye utawadhe, sawa, ndo baadaye tena uanze kumimina maji upande kichwani mara tatu, baadaye unakuja upande wa kulia, yani kwenye bega humu, sio mara tatu, huu mara ngapi? Mara tatu. Sasa je, haya ni lazima? Ndo hapa anafupisha, anasema ya lazima ndo haya. Miongoni mwayo ni kutia nia. Tena utiaji wake wa nia ni wakati unaosha sehemu ya kwanza ya nini? Ya kile kitu cha faradhi kilichofaradhishwa. Kwa hiyo tukasema kama ni udhu usoni, kama ni mwili manake si mwili wote, sehemu sawa sawa. Kwa hiyo sehemu ya kwanza inayopatwa na maji kwenye mwili wako ndo hapo hapo uanze kutia nia. Ya pili ni kueneza nywele, wa basharihi, na ngozi yake, bilmai, kueneza maji. Mwili, nywele, vyote avieneze nini? Maji. Hatama, hadi sehemu ambayo tata kulfa, ambayo kwamba iko chini ya zunga, ghairi almaktuni, ya yule ambayo kwamba hajafanyiwa khitani, hajatairiwa. Sawa sawa. Yule ambaye hajafanyiwa khitani, hajatairiwa, wakati anaoga majosho ya lazima, mfano josho la janaba, kwa hiyo kile kiboshori akifunue, sawa sawa, afunue ile boshori, aoshe ile, sawa sawa, aoshe pote, na ile sehemu iliyo nje ndani pote aoshe. Tunafahamiana? Yapo kitani ni lazima. Fanyiwa kitani ni sasa ikatokea ndo umepatwa na janaba, alafu na uko kwenye mazingira hayo, sawa, boshori imefunika moja kwa moja, sawa sawa. Kwa hiyo unatakiwa ufunue ile boshori ili uoshe pale maji yafike vizuri. Tunafahamiana? Wama, na ile sehemu ambayo yadhharu, inayoonekana, min farji thayibi, katika tupu ya nani? Ya mwanamkuu, mwanamke thayib. Idha qa'adat, anapokaa, lihajatiha, kwa ajili ya kukidhi haja zake. Mwanamke anapokuwa amekaa kwa ajili ya kukidhi haja zake, na tukisema chumaa ile, sawa sawa, Wakati anaoga majosho, mfano anaoga josho la hedhi, anaoga josho la nifasi, anaoga josho la janaba. Kwa hiyo ahakikishe maji yafike ile sehemu ambayo kwamba inayoonekana akishakuwa amekaa, sawa sawa, Mfano akichuchumaa hivi, kwa sababu kuna sehemu akisimama, sawa, akifanyaje? Akisimama na akikaa, kuna sehemu inayoonekana tofauti. Yani akikaa kuna sehemu inayoonekana tofauti na akisimama, maana kuna sehemu inafunguka kidogo. Sasa ile sehemu Funguka kidogo, yeye ataangalia kwamba kwa hiyo kwa vyote hapa anatakiwa ili atoke shakani achuchumae, afanye nini? Aoshe, kuliko akioga akiwa amefanya nini? Amesimama, kwa sababu pengine anaweza asifikie ile sehemu. Na miongoni mwa mambo ya lazima, lazima aoshe pia na ile sehemu ambayo kwamba inafanya nini? Inayoonekana. Mwanamke aoshe ile sehemu inayoonekana akikaa kwa ajili ya kukidhi haja zake. Kwa hiyo ataona kwamba nikiwa na kidhi haja, kama ni haja ndogo vyovyote, huwa ni sehemu gani inayoonekana ambayo huwa haionekani nikifanya nini? Anatakiwa afanye nini? Aioshe. Sasa walau ahdatha, lau mtu akahuduthu, yani akapatwa ni hadath, akahuduthu fi athnaihi, katikati ya kuoga, tamamahu, atakamilisha tu kuoga tena asianze upya kutawadha. Manake ile suna, japo udhu utakuwa umefanya nini? Udhu atakuwa hana. Mfano miongoni mwa tuliyoelekezwa ni mtu atawadhe kwanza kabla hajaoga, si ndivyo eh? Sasa akisha tawadha, sasa katikati wakati anaoga mara upepo ukafanya nini? Ukatoka, si ndivyo eh? Sasa upepo ukitoka, udhu kama ulikuwa nao si unakuwa umeharibika, si ndivyo? Sasa je, ile sunna nitakuwa nimeipata? Sunna utakuwa umeipata sawa sawa, ila udhu utakuwa umefanya nini? Umeharibika. Na ndio maana akakwambia kamilisha tu, endelea kuoga. Yani tamama, kwa maanake mtu anatakiwa tu afanye nini? Aendelee kuoga, asitawadhe tena upya, kwa kuwa ili aipate ile sunna ya nini? Ameipata. Sasa wala utalabada sharu, lau zikawa zimeshikana zimesokotana nywele zake, huyu anayeoga josho la lazima, mfano ana janaba, mtu ana hedhi, ana nifasi, ni wilada, sawa sawa, josho la lazima, si ndivyo? Sasa lau zikawa zimeshikana nywele zake, kwa upande wa wanawake pengine akawa amesuka nywele na anatakiwa aoge. Sikiliza, wajaba nakdhuhu, ni lazima kuzifumua, ni lazima, wajaba sio khiari tena, ni lazima kuzifumua. Illam yasilil ma'u, kama hayafiki maji, ila batunihi, ndani ya nywele. Yaani mwanamke au mtu yoyote, hata kama ni mwanamume, nywele zake zimesokotana, au kwa upande wa wanawake pengine nywele amezisuka. Kwa hiyo ikafika mahala wakati anaoga maji yakawa hayafiki ndani, sawa sawa, yanapata ile huku juu juu tu, lakini ndani hayafanyi nini? Hayafiki. Kwa hiyo lazima azifanye nini? Azifumue ili maji yaweze kufika ndani, kwa sababu miongoni mwa ya lazima tuambiwa ni nywele zake na ngozi yake, taamimu avieneze kwa nini? Kwa maji. Ndio katika vitu ambavyo tumeelezwa vya lazima sana. Wa man alaihi najasa, na yule ambaye kwamba anayeoga lakini ana najisi, basi yaghasiluha, ataiosha ile najisi, sawa. Thumma yaghtasilu, kisha ndo ataoga. Kwa kama kuna najisi ambayo kwamba ni unaiosha kwanza ile najisi unaitoa, alafu sasa ndo unaenda kuoga lile josho lako la nini? La lazima, kama ni la janaba, kama ni la hedhi, kama ni la nini, sawa. Wayakfi, na linatosha lahuma, kwa ajili ya hiyo najisi na josho. Ghuslatun, linatosha josho moja tu, lakini kama hiyo najisi ni najisi hukumia, sawa. Kama najisi ni ainia inaonekana pengine na rangi, basi unatakiwa uiondoe mpaka ile rangi ifanye nini? Iondoke, sawa. Alafu ndo sasa uoge josho lile lazima. Lakini kama najisi ni hukumia, sawa, maana najisi zimegawanyikia vigawanyo hivi vile, kuna najisi hukumia na kuna najisi Ainia. Sawa, eh? Ukisikia najisi ainia ni ile najisi ambayo kwamba ina rangi na ni najisi ile ambayo kwamba ina ladha, ina harufu na sawa sawa, eh? Yani ina muonekano ima wa rangi, ina muonekano wa ladha, ina muonekano wa nini? Wa harufu na mengineyo. Hii inaitwa ni najisi nini? Ainia. Lakini najisi hukumia ni ile najisi ambayo kwamba haina ladha, haina harufu, haina na nini? Na rangi. Hii inaitwa ni nini? Najisi. Kwa hiyo najisi kama ni najisi hukumia, wewe unataka uoge josho pengine la janaba, sasa una najisi hukumia, huyu amesema linatosha lile josho moja ambalo unalolitumia kuogea likatosha mpaka na hiyo najisi ikawa imefanya nini? Imeondoka. Lakini kama najisi ni ainia, basi anatakiwa kwanza aondoe nini? Ile najisi, alafu ndo baadaye afanye nini? Aoge. Fil asahi, katika au kwa mujibu wa kauli asahi. Walau kana alaiha, lau akawa ana mwanamke ghuslu janaba, akawa ana josho la janaba, wa ghuslu haidhin, na ana josho la hedhi, faghtasalat, alafu akaoga huyo mwanamke liahadima, kwa limojawapo katika haya majosho mawili, basi kafa anhuma, kunatosha huko kuoga anhuma, sawa, kunako hayo majosho yote mawili, sawa sawa, eh? Yani mwanamke hapo hapo pengine ana hedhi, yani pengine hapo hapo ana janaba na hapo hapo pia ana nini. Sasa je, aoge josho, aoge kwanza hedhi ama akimaliza alafu ndo aje arudi tena aoge nini? Janaba? Amesema huyu hivi kwamba josho moja linatosha kuondoa vyote. Josho hili moja, hata kama yeye anuia atakavyonuia, hata akisema nawaitu sawa taharatu min alhaidhi, hata la janaba linaondoka. Sawa, akisema nawaitu rafa aljanaba, na hedhi naye inafanya nini? Inaondoka. Wa man igtasala, na yeyote atakayeoga maratan wahida, mara moja, biniyati janaba, kwa nia ya janaba, ya kuondoa janaba, wa jumuati, na kwa ajili ya nia ya juma, hasala, vitapatikana vyote viwili. Labda siku ya Ijumaa, kwa sababu ni suna kuoga siku ya nini? Siku ya Ijumaa. Ukioga kwa nia ya Ijumaa, maanake unapata nini? Unapata thawabu. Sawa? Sasa je, mimi hapo hapo nina janaba, na siku ambayo kwamba nayooga pia ni siku ya nini? Ya Ijumaa. Kwa hiyo nikioga josho la kuondoa janaba, nitakuwa nimepata pamoja na josho la nini? La sunna ya Ijumaa. Au niati ahadima, au mtu akaoga kwa ajili ya nia ya kimojawapo katika hivyo viwili, hasala, kitakuwa kimepatikana hicho hicho alichokinuia, duna al-akhar, kinyume na kingine, kinyume na kingine. Kwa kile kile alicho kama umenuia mimi na kwa ajili ya Ijumaa, basi ujue unapata Ijumaa peke yake, janaba bado imo. Ukanuia kwa ajili ya janaba peke yake, basi utakuwa umefanya nini? Kwa hiyo unatakiwa uzikusanye zote, kwamba nawaitu rafa aljanaba pengine na Ijumaa, sawa, na ghuslul jumua, sawa, vyote, ili aweze kupata vyote vili. Lakini ukinuia kimojawapo, ukinuia tu janaba peke yake, utakuwa umepata janaba peke yake, janaba ndo litakuwa limeondoka peke yake, lakini Ijumaa huwezi pata nini? Ile sunna ya kupatia thawabu kwenye nini? Kwenye Ijumaa. Tumalizie fasulu yetu hapa, maanake unaokuja ni mlango mwingine. Asema yusannu ghuslul jumua, panasuniwa josho la Ijumaa, yani mtu kuoga kwa ajili ya nini? Ya Ijumaa. Waliidaini, na kwa ajili ya idi mbili, sawa.
Akaoga ndo akaja kwenye nini? Kwenye Idi. Walkusufaini, na kwa ajili ya kusufi mbili, maanake kupatwa kwa jua na kupatwa kwa nini? Ni suna mtu kuoga. Walistisqa, na swala ya kuomba mvua ni suna mtu kuoga. Istisqa maanake ni swala ya kuomba nini? Ya kuomba mvua. Wa min ghusli almayit, kama ni swala, kama ni dua hivyo, istisqa ni suna mtu akaoga, sawa. Wa min ghusli almayit, na kwa ajili ya kumaliza kumuosha maiti ni suna na wewe ukaoge. Wewe uliyemuosha maiti ni suna pia na wewe ukafanya nini? Ukaoge. Walmajnuni, na mwenda wazimu. Walmughma alaihi, na loanguka kifafa. Idha afaqa, wanapozindukana, yani wanapokuwa kwenye utimamu, ni suna kufanya nini? Mtu alikuwa mwenda wazimu, sasa akili zikarudi, basi zinaporudi tu ni suna kufanya nini? Kuoga. Mtu alianguka kifafa, anapokuwa sawa sawa, ni suna kufanyaje? Kuoga. Walilihrami, na pia ni suna kuoga kwa ajili ya ihram. Walidukhuli Makkah almusharraf, na ni suna pia kwa ajili ya kuingia Maka tukufu. Walilukufi bi Arafa, na ni suna pia kuoga kwa ajili ya kuhudhuria katika viwanja vya nini? Vya Arafa. Walitawafi, na pia ni suna kuoga mtu kwa ajili ya kwenda kutufu. Kutufu ni kule kuzunguka nini? Alkaba. Wasai, na ni suna pia mtu kuoga kwa ajili ya kufanya nini? Ya kwenda sai, Swafa na nini? Swafa na Marwa. Walidukhuli madinati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na ni suna pia mtu kuoga kwa ajili ya kuingia mji wa Bwana Mtume Muhammad Madina. Bil mashari alharam, na kwa ajili ya mashari alharami mtu ni suna kuoga. Wa thalathatun, na panasuniwa majosho matatu liramu ilijimar, kwa ajili ya kuachilia mawe ayama tashrik, zile siku tatu za nini? Zile siku za nini? Zile siku za tashriki ni suna mtu kuoga. Inshallah tutaangalia kwa kuwa darasa linaendea mwishoni. Sawa, maanake mlango unaokuja ni babu tayammum, mlango wa kutayamam. Lakini kwa napendelea kwa sababu masiku yameisha, kuna darasa, yani kuna fasulu ambayo ilikuwa inatuhusu sana, kwa natakiwa tuisome. Sasa tutashauriana na nyinyi, sawa sawa, Tuisome hiyo au tuendelee na babu tayamumi, kwa sababu mlango wetu unaofuata hapa ni babu tayamumi, lakini kuna mlango ulikuwa natakiwa ni usome wa uko mbele huku kwa masiku haya, manake hatuufikia leo, sawa sawa, lakini sasa unagusa sana swala ya mgonjwa, sawa, Mgonjwa aswaliji. Kuna mlango kabisa maalum umewekwa wa mtu akiwa anaumwa aswali vipi. Kwa hiyo tutashauriana na nyinyi hapa mwishoni wa darasa tuone, ili hiyo kesho nijue nasoma fasuli ipi, hiyo hiyo ya nani au hii tuendelee na hii tayamamu. Tutashauriana sote kwa pamoja inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie khairi. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.